We Ilumba, kulikoni umeniita hapa? Maana yani hata sijui mara mwisho kukaa hapa nikopo ni lini kwa kweli. Alafu ukizingatia mimi na yeye hatupo sawa. Ilumba, mimi sitaki kabisa matatizo na wewe. Kwanza nimeolewa na mume wangu nampenda sana. Sitaki shida na wewe kabisa, naomba uniache. Nahisi umenielewa.
Halima, mimi sijakuita hapa kwa ajili ya ugomvi. Mimi nimekuita hapa kuzungumza na wewe ili mambo yetu yakae sawa. Yaani kiukweli moyo wangu na hisia zangu bado zinakufikiria wewe. Unajua toka niachane na wewe, kila mahusiano ambayo nayapitia yananipa tu maumivu. Kwa hiyo nimekaa nikatafakari, nikaona kabisa wewe ni mtu sahihi kwangu, na ndio maana nikachagua kukuita eneo ambalo tulipenda kukaa mimi na wewe kipindi mapenzi yetu yalikuwa ya moto sana. Naomba nisamehe baby, mimi bado nakupenda. Naelewa una mume wako, lakini kurudi mimi kwenye maisha yako haimaanishi kwamba nitaivunja ndoa yako. Hapana, nitakuheshimu kama mke wa mtu. Naomba nisamehe Halima.
We Ilumba, unaongea nini sasa? Yaani siku si nyingi tumetoka kurofishana mimi na wewe, alafu leo hii tena unaniambia eti sijui nakupenda, sijawahi kupata mwanamke kama wewe. Inawezekanaje hii? Ilumba, naomba uniache mimi, niache kabisa, sitaki shida na wewe. Kwa nini usiendelee na maisha yako? Kwani hakuna wanawake wengine zaidi ya mimi au? Jamani, niache, nimesha move on tena na maisha yangu, na ndoa yangu na ina furaha. Tafadhali.
Halima wangu, yani kila siku picha yako haiishi machoni kwangu. Naelewa nilikukosea ndio ikakupelekea na kuchukua yale maamuzi, japo kuna muda na kuhukumu kwa nini ulifanya mbele ya mdogo wangu mpaka ikapelekea umauti wake, lakini mimi nimekusamea hayo yote. Nachotaka tu ni amani ya moyo wangu. Mwanamke niliyokuwepo naye kaniumiza, haimaanishi kwamba eti yeye ndiye imekuwa sababu ya kwamba wewe kipozeo changu. Hapana, naomba unisamehe mamangu.
Ilumba, usiendelee kusema hivyo, unaniumiza sana, kwa sababu mimi mwenyewe natamani hata ingekuwa hapo ningemwomba msamaha, lakini ndivyo tena haiwezekani. Ilumba, yaani hivi unavyoniona nimeolewa, lakini yaani ndoa haina furaha kabisa. Pale unaishi mwili wangu tu, lakini moyo na akili yangu, Ilumba, huwezi kuamini, vipo kwako wewe. Nashindwa kabisa kukusahau, nashindwa. Yaani Ilumba, sijui niseme nini. Yaani mimi kwako sipindui kabisa, huwezi amini. Ilumba, nimekusamehe, nimekusamehe. Mimi tuendeleze hili gurudumu kwa mara nyingine tena. Eh, baba.
Nashukuru kusikia hivyo. I love you.
I love you too, baby. Sasa Ilumba, kwa nini hukuniomba msamaha kabla sijamtuma yule mtu akuwekee sumu? Na kwa nini unarudi kwangu kipindi ambacho utakufa siku sio nyingi? Jamani Ilumba, nitafanya nini mimi? Oh Mungu wangu.
Pole sana Halima. Laiti ungejua msamaha wangu kwako ni wa maigizo, wala usingenisamehe. Ila kwa sababu umenisamehe, basi jiandae kuzikwa.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu.
Mambo mrembo. Okay. Pole kwa kukusimamisha, ila usiwaze sana, maana mimi watu ambao waga nawasimamisha warembo kama ninyi huwa nalipia muda wenu. Kwanza niseme una bahati sana kukutana na mimi. Najua utakuwa hujui mimi ni nani, ila mimi ndo mtoto wa Samia, yaani yule Abduli unamsikia ndo mimi sasa. Yaani kiufupi kama Samia ni mama wa taifa, basi mimi ndo mtoto wa taifa. Unaiona sasa hiyo bahati eh?
Unasemaje?
Asante kwa kunielewa. Kiufupi nilitaka, yani leo nilitaka nifanye kitu cha tofauti kwako. Leo nilitaka nikutongoze kitofauti, yani huu unaitwa mtongozo fulani hivi, mtongozo mnyoosho.
Hebu nipe huo mtongozo mnyosho.
Naona kama unanishangaa, unajiuliza kwa nini sina gari eh? Usiwaze, gari langu nimeacha kule, sinajua tena huku hii mitaa yenu nilikuwa napita pita kutafuta warembo kama wewe.
Kaka sikia, usinipotezee muda. Wewe umekuja na gari, wewe umekuja na miguu. Ongea pointi yako nikusikilize.
Sasa unapopanda unajua unapoteza bahati. Niseme tu kitu usichokijua ni kwamba mimi ndo yule pilot ambaye waga naendesha ile ndege ya Aviator, yani ile ndege ambayo watu wanaitumia kutafuta hela, mimi ndo naiendesha. Yani kiufupi zile hela wanazozitafuta mimi ndo nilizipoteza.
Shenzi nini? Mimi naendesha ndege, kwa ukiendesha ndege mtu wa kuendesha ndege wewe miguu kachelewa. Yaani una tai huku kunisimamisha hapa hivi ukiniangalia juu mpaka chini. Nazi ya kutembea na wewe mwanalizaya wewe. He, chefu nini? Au kunitia tu nuksi?
Ndio unakosa bahati hivyo. Unapiga kopo la hela.
Bahati. Cheki sura lake lilivyomkomaa kama misuba. Shenzi nini?
Samani ya mwisho basi. Maeneo haya siwezi kupata ATM nikatoa hata bilioni 9 hivi point 5. Kanisema miguu tutafute hela.
Wifi?
We mtoto, unaniita mimi?
Ndiyo, nakuita wewe. Nimeagizwa na bibi nikufuate ukafunge ndoa na mumeo.
Bibi? Bibi gani? Na ndoa gani unayozungumzia wewe? Mbona sikuelewi wewe mtoto? Au umenifananisha?
Ni wewe, sijakufananisha. Hebu fanya tuondoke.
Itakuwa umenifananisha. Sasa nisikilize, rudi nyumbani kamuulize bibi yako vizuri.
Nimechoka, maana ile kazi haikuwa ndogo jamani. Alafu mimi nilijua meneja wako umepungua, kumbe ndo kwanza umezidi. Na ndio maana nilikuwa nakonda mimi. Yaani ipo siku utakuja kuniua Iloma. Unajua vitu nilikuwa sivipati kabisa, yaani kuna vikosa muda mrefu sana. Asante, asante sana kipenzi. Nimerudi sasa kwenye enzi yangu. Hapa mwili wangu wote umechangamka, huwezi amini yani.
Baby, wala sio mimi tu, mbona hata wewe pia hujabadilika. Unajua hata mimi nilikumisi sana, na najivunia kila alichokupa mama yako.
Na alichokubariki Mwenyezi Mungu. Yaani kila ninapokula sitamani hata kumaliza chakula chako. Kwa hiyo hongera pia.
Hata hivyo nina kiu, naomba kuniletea maji.
Basi poa baby, ngoja nikuchukulie.
Mwanzo nilitaka kumuua mume wangu kwa sababu ananisaliti, ila sasa nitamuua ili niwe huru na hili penzi langu.
Karibu. Ah. Anodi. Nilijua utapotea kaka. Kumbe unajua.
Oa, ndo nishafika hivyo mwanangu.
Ah, fresh mwanangu. Ni shughuli gani?
Wewe acha tu. Hata mwenyewe nashindwa kuelewa. Sijui ni kile tulichofanya au ni ile hela nilompa kwa ajili ya one time. Nashindwa kuelewa kabisa.
Sasa kaka, wewe umemfanya fanya nini ode mpaka kuganda wakati mtu umeshamlipa hela yake, umefanya naye cha kwako kamaliza? Kwa nini? Mimi najuaga unajua mara nyingi hao mademu wa kununua, ushamaliza naye show, hana muda na wewe. Sasa imekuwaje?
Oh, mimi mwenyewe ndo sielewi sasa.
Basi poa, sasa sikia mwanangu, hizi stori zetu tutapiga baadaye. Ndani mimi na mama mtu. Kwa hiyo ngoja kwanza hapa, show imekuwa kali kataka maji. Kwa mimi napeleka maji hapa. Kwa sababu ushakuja kama hivi na maana show haitaendelea. Kwa napiga naye story hapo, yani nampa maji akimaliza kunywa namwambia jichenge. Ashakuja mwanangu.
Kaka yupo au?
Ah, kaka Deli hayupo.
Okay, wewe kamalizane naye. Lakini kuna kitu kingine nataka nikupange.
Kuna mtoto mzuri nimekutana naye hapo, nimemuelewa. Ila kanichamba na kanitolea nje. Wewe kwanza kamalizane na shemu.
Ah, kaka vipi wewe? Yaani ndo bado unamsaba wa demu mwingine anakuganda bado tena njiani nasimamisha kidemu kingine. Afu mwanangu unazingua kinoma. Ngoja nimpe mama mtu maji kwanza.
Basi poa, mimi nakusubiria.
Fresh.
Niko poa kaka. Hapana, nimetoka mara moja, niko kwa mshikaji wangu huku nilisoma naye chuo kimoja, sasa naye yuko Dar, ndo nimekuja kumuona huku mara moja. Nahisi kwa sababu niliamka asubuhi nikamwona anaingia chumbani, lakini wakati wa kumwaga sikumwaga kuhofia kumsumbua, kwa hiyo nahisi atakuwa mle chumbani kwake kalala.
Basi poa, basi ukirudi nyumbani basi kama ndo bado sijampata utanisaidia kumpa simu yangu.
Oh, sawa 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 sawa, sio muda tu naondoka narudi nyumbani.
Tayari.
Baby, mbona umekunywa kidogo sana? Hebu kunywa tena basi.
Mengi bwana, siwezi.
Lakini baby, wewe si umesema una kiu jamani?
Ndio nina kiu, lakini umeniletea mengi. Siwezi kumaliza yote haya.
Basi kidogo tu kwa ajili yangu. Alafu baby, kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kusoma naye chuo fulani hivi cha ufundi. Kwa hiyo amekuja huku Dar es Salaam kwa kaka yake. Alinipigia simu mida fulani nikamwelekeza. Kwa hiyo kipindi nakuchukulia maji hapo sebuleni nikasikia hodi. Nikamkaribisha, kumbe ni yeye. Kwa hiyo mimi sidhani kama tutaendelea tena na hili jambo. Hivyo basi nikuombe tu labda uingie bafuni uoge, uende nyumbani. Alafu tutakutana tena wakati mwingine.
Mimi yani nikiwa nikitoka kwenye mambo kama haya hapa, nikienda nikioga lazima nibadilishe nguo zote mpaka nguo ya ndani. Kwa hiyo sasa kwenda kuoga sasa hivi nivae nguo hizi hizi mimi siwezi babe. Mimi tu nitaenda kuoga nyumbani kwangu, hata usijali, wewe twende wote huko.
Ngela, mimi nilijua ni rangi yako tu, kumbe hata usafi wa mwili pia unajua. Najivunia sana kuwa na wewe kiukweli. Na ndio maana kuna muda waga sitamani hata kukupoteza. Ila hiki kilichotokea nyuma ni kama bahati mbaya tu. Baby, yani hata kama ikitokea dunia nzima watu wote wamesimamishwa, afu nikaulizwa ni mtu gani unampenda, nitataja tena kwa herufi kubwa, ikibidi hata kwa sauti kubwa, nampenda Halima. Nakupenda sana baby, na asante pia kwa hiki ulichonipa leo. Basi mimi nafikiri utanikuta basi sebuleni nikuta naongea naye.
Sawa.
Au sidhani kama imekaa sawa, lakini pia hiyo tufanye kitu kimoja. Mimi kwenye maisha yangu mamangu aliniambia kamwe usimwache mwanamke wako nyuma. Basi vaa tu tuondoke wote.
Haya, sawa.
Siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.